Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa ni kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ambalo Mwenyezi Mungu ametutendea, kama ambavyo twakumbushana tuitike mwito wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kuzidisha kumswalia, kwa sababu ametuita katika jambo hilo, hasa siku kama ya leo ya Ijumaa. Kama ambavyo twatakiwa tuhimizane na tukumbushane kuhusu takwa Allah, kwa sababu watakaofaulu duniani mpaka akhira ni wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, mbele yetu umetusimamia mwezi wa Ramadhani. Baada ya siku zisizozidi tatu tutakuwa tayari tuko ndani ya mwezi wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba kila mmoja wetu yuusubiri kwa hamu. Mwezi huu Mwenyezi Mungu ametuambia katika Sura Al-Baqara kama tulivyotanguliza kusoma, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Enyi mlioamini, mumefaradhishiwa juu yenu kufunga, na inayokusudiwa hapa ni Ramadhani, kama ambavyo walifaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Huenda kwa kufunga huko mukapata kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo hilo la kufunga lisiwatie uzito, mukawa mwaona ni jambo kubwa zito refu. Mwenyezi Mungu akatuambia ayyaman ma'dudat, lisiwatie uzito kwa sababu ni siku chache za kuhesabika. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mmoja katika safari ilipokuwa Ramadhani imekaribia kama hivi ilivyotukaribia sisi, alipokewa akiwaambia masahaba zake maneno haya. Alipokewa Rasulullah akisema, atakum shahru Ramadhan shahrun mubarakun, umewajilia nyinyi mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi uliobarikiwa, ni mwezi wenye baraka. Faradha Allahu azza wa jalla alaikum siyama, Mwenyezi Mungu amefaradhia juu yenu mufunge huo mwezi, kama katika Qur'an, kutiba alaikum siyam, ni mwezi wa Ramadhani. Na Mtume atuambia katika hadithi, faradha Allahu alaikum siyamahu, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia huo mwezi mufunge. Anaendelea Rasulullah anasema, tuftahu fihi abwabu samaa, katika huo mwezi milango ya mbingu yote hufunguliwa ikawa iko wazi. Wa tughlaqu fihi abwabul jahim, na hufungwa katika huo mwezi milango yote ya moto. Ya pepo hufunguliwa, ya moto ikafungwa. Wa tughallu fihi maradatu shayatin, na hufungwa wakati wa pingu na minyororo katika huo mwezi wale mashaitani ambao wamepetuka mipaka, wale mashaitani wale ambao ni wajeuri, ama kwa lugha nzuri wale vitwa maji wa kishetani hufungwa. Kisha Mtume akamaliza akisema, Fihi lailatun khairun min alfi shahr, katika huo mwezi kuna usiku mmoja ambao ni mbora usiku huo kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurima, yoyote atakayekoseshwa kheri za huo mwezi wa Ramadhan, huyo amekoseshwa kila kitu. Pata kila kitu, ukoseshwe kheri za Ramadhani, wewe hujapata kitu. Kosa kila kitu, upate kheri za Ramadhani, wewe umepata kila kitu. Man hurima khairaha faqad hurima, atakayekoseshwa kheri za Ramadhani, huyo amekoseshwa kila kitu, hata kama ajiona amepata, huyo amekosa. Sasa Ramadhani inapokaribia, Bwana Mtume alikuwa akiwazindusha masahaba zake wapate kujua ni kitu gani wanachokisongelea, ni mwezi mtukufu namna gani wanaouendea, na ni jinsi gani mwezi huo watakikaniwa ukirimiwe, kwa sababu atakayekosa kheri za huo mwezi, huyo amekosa kheri zote. Mtume alikuwa akiwazindusha masahaba zake. Na sisi wakati wa kuzindushana sasa, tusipozindushana sasa, Ramadhani bado siku mbili tatu, tutazindushana lini? Wakati ni mpaka mwakani, na hayo ya mwakani tumwachie Bwana Mola. Sisi hatuna habari nayo kwamba tutayapata ama hatuyapati, wakati wake ni sasa. Na ndio sisi katika kuzindushana na masala haya tukachagua mambo kadhaa, mambo takriban matano ambayo ni ya kuzingatiwa tunapoingia Ramadhani. Kuna mambo ni wajibu wetu kuyazingatia hivi tunavyoingia Ramadhani, ndiyo tuyazingatie sasa, kwa sababu tusipoyazingatia sasa tutaingia Ramadhani insha Allah, na huenda tukawa hatujui tuko ndani ya nini, au twajua lakini hatuipi Ramadhani ile haki yake inapotakikana. Kuna mambo ya kuzingatia hivi tunavyoingia Ramadhani. Na katika mambo hayo, ndugu zangu, jambo la kwanza, sote ni wajibu wetu kuzingatia na kutambua ya kwamba kuingia Ramadhani ni minnatun min Allah Ta'ala, ni wema kutoka kwa Mungu ametutendea. Hili sharti kwanza tulizingatie. Kuingia Ramadhani si ujanja wala uhodari wa yoyote katika mimi na wewe. Huu ni wema Mwenyezi Mungu ametutendea, kwa sababu Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii tulikuwa tuweza kufa. Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii tulikuwa twaweza tukawa wagonjwa, hatuwezi hata kusimama, kila kitu hapo hapo kitandani. Na baya zaidi, Ramadhani iliyopita mpaka hii Mwenyezi Mungu amezilinda imani zetu. Wako ambao wameritadi ndani ya huu mwaka, wameacha dini ya Uislamu, wameenda katika mambo mengine, wako. Sasa mimi na wewe tunapojikuta Ramadhani ile tumeipata, tukasonga songa na imani yetu hivyo hivyo mpaka Ramadhani nyingine twaipata. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, huu ni wema Mungu ametutendea. Hakuna akili nyingi za mtu hapo, hakuna kabisa. Na wema huu twatakikaniwa tuuchanganyie na namna ya kukumbuka kwamba Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi ibada ya Ramadhani. Yaani ni wema sisi kuipata na ni wema Mungu ameifanya nyepesi. Wewe waonaje umeipata lakini nzito kama kitu gani? Yaani wajuta Ramadhani ikifika, waonaje? Ramadhani ngumu haifungiki, Ramadhani tabu, mambo hayaendi, waonaje? Lakini pamoja na kwamba ni wema Mwenyezi Mungu kutujalia tuipate, kisha pia ni wema Mungu ameifanya Ramadhani huwa nyepesi. Ramadhani si nzito. Hata yule ambaye mambo yake magumu huwa yuakili ndani ya moyo kwamba Ramadhani na kheri. Utasikia mtu kabisa asema acha Ramadhani ingie Tupate hizo kheri za mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu ameifanya saumu ni nyepesi, amefanya kuswali Ramadhani waisi wepesi, amefanya kutoa sadaka Ramadhani waisi wepesi. Lau mtu amepitiwa mwaka mzima hajawahi kutoa sadaka, ndani ya Ramadhani mtu kutoa. Lau mtu amepitiwa mwaka mzima hajasoma Qur'ani, Ramadhani mtu Qur'ani husoma. Mtu amepitiwa mwaka mzima hajawahi kuketi kusikiza darsa, Ramadhani mfanya nini mtu? Huketi akasikiza. Ndio wema huo Mungu ameifanya nyepesi hivyo kwamba imekuja ukaipata, sema alhamdulillah. Na baada ya kuipata ameifanya nyepesi kwako kusimama na zile ibada. Muombe Mungu akusaidie uendelee, kwa sababu huu ni wema tu wa Mungu. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imesema nini? Wakati Mtume akimwambia Muadh bin Jabal, alimwambia ya Muadh, kuna vilma nataka nikufundishe, kila ukimaliza swala uviseme. Vilma gani? Mtume akamwambia usiache kusema zile subhanallah 33, alhamdulillah, Allahu akbar 33, kisha asiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. E Mola, nisaidie mimi haya mambo kuyafanya uwema wako, mimi nahitaji msaada wako, nikiswali nikimaliza huwa si ujanja wangu ile swala. E Mola, nisaidie ala dhikrika, nisaidie niendelee kukutaja hivi nilivyokutaja, si mimi, ni msaada wako. Wa shukri, nisaidie niendelee kukushukuru. Wa husni ibadatika, nisaidie mimi niendelee kukuabudu vizuri. Ikiwa Mtume yuwamfundisha sahaba amwombe Mungu amsaidie, na mimi na wewe tunapopata wema wa kuiona Ramadhani na ibada kwetu ni nyepesi, kadhalika tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, la sivyo tukiona haya mambo ni ujanja na uhodari wetu, ndio pale tutakimbia, alafu tutaupata ule msemo wa Waswahili, ule mbio za sakafu za ukingoni, za sakafuni uishia ukingoni. Tutakimbia tu kumi la kwanza au hatuonekani tena, hatufiki popote, kwa sababu tuliona ni sisi. Tutambue jambo la kwanza, tuzingatie kwamba Ramadhani ni wema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, tuzingatie ya kwamba hii saumu wakati ule twaifunga huwa tufungao ni sisi, lakini ibada hii ni ya Mwenyezi Mungu. Hili jambo la kuzingatia kubwa sana. Saumu twafunga sisi, lakini ni saumu Mwenyezi Mungu ameita yangu, na saumu ni katika arkanul islami al-khamsa, katika nguzo tano za Uislamu. Shahada tumshuhudia Mwenyezi Mungu, sio hakusema yangu. Kusimamisha swala, tusimamisha swala kwa ajili ya nani? Mwenyezi Mungu, lakini hajatuambia hayo. Zaka hajatuambia, kwenda kuhiji hajatuambia, isipokuwa saumu tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hiyo ni yangu. Ametuambia haya katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotueleza kwamba Mwenyezi Mungu ni hivi. Mtume asema kullu amali ibni adama yudha'af, kila amali ya mwanadamu anayoifanya huwa yaongezwa. Alhasanatu bi'ashri amthaliha ila 700 dha'fin, jema moja huwa lalipwa mara 10, na kila ukilifanya kwa uzuri litaongezwa 10, zitaongezeka zitafika hata 700, ategemeana tu unavyofanya vizuri wewe. Kisha Mtume akasema qala Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu aliyetukuka na mwenye utisho amesema, illa sawm, matendo mengine yote ukifanya yana thawabu 10 mpaka 700, ila saumu. Kufunga usikutie katika hiyo matendo mengine, ukasema na saumu nayo ina thawabu 10 mpaka 700, saumu iweke kando. Matendo mengine yote ndiyo 10 hadi 700, ila sauma, isipokuwa saumu. Mtume asema katika hadithi, fa innahu li, Mungu yasema saumu hii yangu, wa ana ajzi Ina maana malipo ya saumu yamepita zile 700. Yadau shahwatahu wa ta'amahu min ajli, Mwenyezi Mungu asema mwanadamu yuacha matamanio yake, yuacha kumwingilia mke wake wa halali mchana mzima, yuacha chakula kukila mchana mzima kwa ajili yangu. Pale unapomwacha mkeo Ramadhani huku mgusa wewe na yeye pale ndani, ungemgusa watu wangejuaje nje? Umeacha kwa sababu ya nani? Ya Allah. Pale unapoacha chakula na umetoka ndani peke yako, ulikuwa waweza ukajifungia ukala ukapakia ukatoka, umeacha ukufanya kwa sababu ya nani? Allah. Mwenyezi Mungu asema katika hii hadithi al-Qudsi, yuacha chakula na kinywaji kwa ajili yangu, kisha bado mwataka saumu iwe na thawabu 10 mpaka 700 kama vile vitu vingine. Saumu iko kando, hii ni yangu mimi, ndo ninayejua nitailipa vipi. Hakuna mpaka sasa ajuaye malipo ya saumu yako namna gani isipokuwa yeye mwenyewe nani? Allahu tabaraka wa taala. Isipokuwa Bwana Mtume ametugusia kidogo yakoje katika hadithi zingine, wakati alipotuambia man sama ramadhana imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayeifunga Ramadhani kwa masharti mawili. Kwanza, ameifunga akiwa na imani katika moyo wake. Pili, hana atakalo katika kule kufunga, yeye ataka thawabu tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi huyu atasamehewa madhambi yote aliyofanya huko nyuma. Ghufira lahu ma taqaddama, huko nyuma amefanya madhambi yapi? Yatasamehewa yote, akiweza kutekeleza masharti mawili, lakini akaifunga Ramadhani kwa imani na kwa kutaraji thawabu kutoka kwa nani? Kwa Allahu tabaraka wa taala. Mtume ametugusia kidogo tu miongoni mwa malipo ya saumu ni kwamba utafutiwa dhambi zako zote ulizofanya huko zamani, zote zitafutwa. Hiyo ni kidogo, lakini yale yenyewe malipo ya saumu ayajuaye ni nani? Ni Allahu subhanahu wa taala. Hili jambo ndugu zangu ni katika mambo ambayo ni dharura yazingatiwe, kwamba ibada tunayoifanya Mungu ameiita ni yangu. Jipigie mfano wewe, kuna vitu fulani pale ndani ya nyumba mamako mzazi amekwambia hichi mwaweza tumia, hichi mwaweza tumia, hichi mwaweza shika, hichi mwaweza chukua, hichi changu, sitaki kiguswe, sitaki kiingiliwe. Mtakichunga kiasi gani kwa heshima ya mama? Kile kitu mtakitungatunga namna gani kibakie vile vile kwa namna ambayo mama hatokasirika? Bila shaka kila mmoja ataelekeza nguvu zake katika kumridhisha mama, kitu kibakie kama alivyosema, hichi changu tuguse vote, hichi hakuna, hichi ni mstari mwekundu. Sasa je, ikiwa Mwenyezi Mungu amesema saumu yangu, wewe atakaniwa ukifunga Ramadhani uwe namna gani? Ndio pale ukimwona mtu Ramadhani amefunga lakini bado hajaacha kusengenya, hajaacha kusema urongo, hajaacha kuzushia watu, hajaacha matusi. Ndio pale unapomwangalia wajiambia hajazingatia huyu kwamba ibada ambayo yuko ndani ni ibada ya nani? Ya Allah. Huyu bado hajazingatia. Na ndio maana Mtume akatuambia man lam yada qawla zuri wal amala bihi, yoyote ambaye hawezi kuacha urongo na kuufanyia kazi urongo, kuutumia urongo, Mtume asema nini? Falaisa lillahi hajatun fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu, Mungu hana haja yoyote eti aache kula na kunywa. Wewe uko kwenye ibada Mungu amesema yake, bado ongea urongo. Uko kwenye ibada Mungu amesema yake, bado atumia urongo. Basi Mungu huyo somo wako hakulipe lolote. Si kwamba ukafungue, la, usifungue. Ukifungua utapata dhambi nyingi zaidi. Ni kwamba somo yako waipunguzia malipo, kwa sababu bado hujazingatia kwamba ibada ambayo umeingia ni ya nani? Ni ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo katika mambo ya kuzingatia, jambo msingi sana la tatu, tuzingatie ya kwamba ibada tunazozifanya Ramadhani zatusaidia wenyewe, Mungu hana haja nazo.
Hapo itakuwa nimeeleweka. Ibada tunazozifanya ndani ya Ramadhani ni kwa ajili zitusaidie wenyewe, si kwamba Mwenyezi Mungu yuwazihitajia, Mwenyezi Mungu yuwazitaka. Mwenyezi Mungu ametuamrisha, si kwamba yuwazihitajia, ni kwa sababu zitatusaidia sisi wenyewe. Unapoambiwa ukiswali swala ya faradhi ndani ya Ramadhani, adhuhuri au Jumaa kama hivi, ni sawa na kuswali Ijumaa 70 za miezi mingine, thawabu zake. Hii ni ikakusaidia wewe mwenyewe. Ukiambiwa ukiswali sunna Ramadhani ni sawa na kuswali faradhi hivi sasa mara nne, ni kwamba uzidishe sunna ndani ya Ramadhani, sasa inakusaidia wewe mwenyewe. Ukiambiwa Ramadhani soma Qur'ani ndio imeshushwa ndani ya Ramadhani, ni kwa ajili ya kusaidia wewe mwenyewe. Ukiambiwa ndani ya Ramadhani kuna tarawehe, ikakusaidia chochote kilichoko ndani ya ibada za Ramadhani na zinginezo, ni kwa sababu zile zikakusaidia wewe mwenyewe. Sasa kufanya ujanja ujanja katika ibada ambazo za kusaidia wewe mwenyewe, fil haqiqa huwa si ujanja, ni nafsi ya ujinga, nafsul jahl, huo ndio huo ule ujinga kabisa. Ukitaka kumjua mtu ni mjinga, ni umuone Ramadhani ni mjanja katika ibada, amekosa dhuhuri, mara sijui alasiri amekosa, isha sijui hakuweza kuswali, sijui yeye akufuturu alala na isha sijui ameswali sana. Hakuna kitu. Huyo mtu ndio mjinga nambari moja ambaye ajifanya mjanja mjanja katika ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani. We muangalie ujanja alionao wote, kisha utafsiri kwamba wote ni ujinga. Kwa nini tukuita ujinga? Kwa sababu kitu kinachokusaidia wewe mwenyewe, wewe ukikimbia hicho kitu, wafaa uitwe nani? Wafaa upewe jina gani? Kitu cha kusaidia wewe mwenyewe kama si ujinga ni kitu gani? Sikiliza hadithi ya Mtume ili uelewe ibada tunazozifanya za tusaidia sisi, Mwenyezi Mungu hana haja nazo. Si kwamba tukimwabudu ndio zamzidishia yeye kuwa Mungu, wameniabudu acho changu cha Mungu cha panda, la, ni zikatusaidia sisi wenyewe. Isikilize hii hadithi. Hadithi ni kudsi. Mwenyezi Mungu asema kupitia ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sema ya ibadi, enyi waja wangu, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, lau mwanadamu yule wa kwanza Nabii Adam mpaka mwanadamu wa mwisho ambaye hatumjui kiama kitakaposimama, wachanganye wote, na binadamu na majini changanye. Kwa hiyo kiumbe wa mwanzo mpaka wa mwisho, binadamu, majini, wote wakachanganywa. Ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, wakatiwa ndani ya moyo mmoja wa mtu mcha Mungu. Dunia nzima takwa zetu zote zimechukuliwa zikatiliwa mtu mmoja. Mtu Mwenyezi Mungu asema ma zada dhalika fi mulki shay'a, hilo halinizidishi chochote katika ufalme wangu. Chukua ibada za binadamu kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho, chukua ibada za majini wote, chukua ibada za alafu zitiwe kwa mtu mmoja, yaani huyo ndio yule mwenyewe. Viumbe vingine hatujamwabudu Mungu hapo, zetu zikijoinishwa zitakuwa nyingi zaidi, yaani zimechukuliwa zetu zote, tukabakia sisi hatuna kitu, akapewa mmoja. Halafu na sisi wengine tuliobakia pia tuwe na zingine, hazimzidishii Mwenyezi Mungu katika ufalme wake kitu chochote. Hizo ibada si kwamba kwa kuwa sasa nyingi ndio Mwenyezi Mungu ameila. Mwenyezi Mungu ametuwekea hizi ibada kwa sababu zitunufaishe sisi wenyewe. Tumalizie na jambo la mwisho katika mambo ambayo ni ya kujikumbusha tunapoingia Ramadhani, tuyazingatie. Katika mambo ya kuzingatia ni jambo linaloitwa ittihamu nafsi bitaksir. Kila mmoja ana wajibu wa kuzingatia Na kuitilia nafsi yake mashaka, kuishuku nafsi kwamba hii nafsi yangu haimwabudu Mungu vizuri. Jambo muhimu hili. Kila ukiketi Ramadhani, wewe jiambie, mimi mbona simwabudu Mungu vizuri? Mbona mimi siswali inavyotakikana? Mbona mimi sifanyi ibada vile inavyotakikana, vile kumwabudu Mungu sawa sawa? Unapoituhumu nafsi yako kwamba nafsi yangu mimi hii mbona haifanyi vile inavyotakikana, utaingiwa na wasiwasi. Wasiwasi ule utakupelekea uende ukamwabudu Mwenyezi Mungu kile kiasi utakachoweza zaidi ya vile ulivyofanya. Kwa kuwa umejishuku, mbona mimi sifanyi ipasavyo, utataka kufanya ipasavyo. Sasa utazidisha katika hilo. Kwa nini tumeiweka nukta hii? Kwa sababu wengi katika sisi, miongoni mwa mambo yanayotutatiza Ramadhani ni kujiona kwamba tulichokifanya ni kikubwa. Kwa kuwa tu nimekaa msikitini baada alfajiri, mimi nikasoma Qur'ani mpaka jua likatoka, mimi naona hii siku ya leo hata nisiposwali isharuhusiwa ile Qur'ani ya usubuhi, yani imenipatia wewe, sasa kwenda zako. Katika mambo yanayotutatiza baadhi yetu, kwa kuwa leo mimi sikupitwa na kipindi cha swala Ramadhani nzima hii ishanipatia hofu, naweza mtukana yule mtu pale, swala yangu itakava ili dhambi la kumtukana, kwa sababu ana swala nyingi mimi. Wewe hautakikaniwi kujiambia umefanya, watakaniwa kujiambia bado sijafanya, ili ufanye. Hiyo ndio maana ya ihamu nafsi bitafsir. Imekuja katika hadithi kwamba siku moja Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha alimuuliza Bwana Mtume kuhusu aya katika Qur'an, akamwambia ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu asema hivi, walladhina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un ahumul ladhina yashrabuna al-khamra wa yasriqun. Anamuuliza Mtume, Mungu katika Qur'ani amesema hivi, kuna watu wayafanya wanayoyafanya, wakati wa pale wafanyapo nyoyo zao zina wasiwasi kwamba mimi nafanya lakini nitarejeshwa kwa Mungu, mimi Mwenyezi Mungu atakwenda kuniuliza. Kuna watu wako hivyo, yuwafanya yale afanyayo, lakini moyo wake una hofu, mimi nitarejeshwa kwa Mungu kwa haya ninayoyafanya nitaulizwa. Sasa hii ni aya, swali lake amelijengea hapa, amuuliza hawa waliotajwa hapa wanayafanya wanaoyafanya na wana wasiwasi kwamba watarejeshwa kwa Mungu, ni wale ambao wanwa tembo na kuiba, ndio hao wanaokusudiwa kwamba mtu yanwa tembo lakini uko mimi nanwa, lakini nitamjibu nini Mwenyezi Mungu? Yuaiba lakini yajiambia mimi naiba, nitamjibu nini Mungu? Ni watu hawa ndio waliokusudiwa katika aya, wanafanya madhambi halafu wajiambia mimi nitamjibu nini Mwenyezi Mungu siku ya siku na madhambi yangu ninayofanya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la ya binta Siddiq, si hivyo. Wanaokusudiwa si wanaoiba wala wanaokunwa tembo kisha huku wajiambia nitamjibu nini Mungu, mimi naiba, mimi na matembo. Si hao waliokusudiwa katika aya kwamba wanayafanya wanayoyafanya na nyoyo zao zina wasiwasi, mimi nitarejeshwa kwa Mungu, si wanaofanya madhambi. Mtume akamwambia walakinnahum, wanaokusudiwa hapo wafanya wafanyayo na bado wana hofu ni wapi? Mtume akamwambia alladhina yasumuna, ni wale wafungao, wayusalluna, wale wanaoswali, wayatasaddaquna, wale watoao sadaka, wale hao ndo wanaokusudiwa. Yeye ni mtu afanya mambo mema, lakini bado katika nafsi yake yuogopa kwamba bado hajafanya kitu. Hao wanaofunga, wanaotoa sadaka, wao ambao kwamba wanaswali, Mtume asema wahum, wanafanya hizo ibada na ilhali wao at the same time mtu yoswali na pale pale wakati yoswali, yakhafuna, wanaogopa alla tuqbala minhum, wasikubaliwe swala zao. Wanafunga lakini at the same time wamefunga, wanajiona watu wafunga, mimi nafanya nini? Hii yangu inaitwa somo kweli?
Yaani Mwenyezi Mungu akiwaambia wale wanaofunga tokeni mbele, mimi pia nitajitoa pale mbele, eti mimi nafunga. Hii amefunga lakini yajitia wasiwasi, sijakaa saumu yangu haikubaliwi. Mtume asema ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Mtume akaimaliza hao ambao wanafanya mema na bado wanajitia wasiwasi kwamba yakubaliwa kweli kweli, Qur'ani yangu nilosoma leo mimi imepanda kweli, somo yangu leo imekubaliwa mimi. Hao ndio watakaoziendea haraka ibada za kheri na hao ndio watakaotangulia mbele kuwashinda watu wengine. Kwa hiyo mtu mwenye tabia ya kuketi na kujiambia mimi sijafanya kitu, hao ndio watakaofaulu. Qur'ani imesema hivyo, ulaika yusari'una fil khairati, hao ndio watakaozikimbilia khairi kwa sababu amejiona hajafanya. Lakini mimi nikijiambia nishaswali bwana, nishafunga, nitakimbilia tena khairi mimi? Bila shaka nitakwenda kutafuta mahali nikae mpumzike, kwa sababu najiona nishafanya. Lakini ikiwa najiona bado, sitafuti mahali pa kupumzika, bado nitakwenda mbio kufanya kheri ili na mimi nipate thawabu, kwa sababu najiona bado sijafanya kheri. Na ni wangapi Mtume ametutajia wanafanya, ikifika mwisho wa siku hawana kitu? Wangapi? Kama huna habari, kuwa nayo kwamba kuna watu hufanya, lakini ikifika jioni hawana lolote katika wanayofanya. Wako watu sampuli ya kwanza Mtume amewataja akasema, kutakuja watu zama za mwisho wanasoma Qur'an, lakini Qur'ani hiyo la yujawizu hanajirahum, haipandi hapo. Yaani wakati yosoma hata mdomoni haihesabii kwamba imetoka, haina thawabu peni. Amesoma hakusoma? Amesoma, thawabu za alichokisoma. Wako watu hufanya na wapati kitu. Wako watu Mtume amewataja thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu swala zao haziinuliwi juu ya kichwa chao shibri moja hivi, swala haiinuliwi zaidi ya hapa, na ameswali hapa, haikufika swala yake inarudi chini. Wako watu hufanya wapati kitu. Wako watu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kam min swaimin laisa lahu min siyamihi illa al-juu wal 'atash, wangapi wafungao hawakupata lolote katika zile saumu zaidi ya kwamba walikaa na kiu na wakakaa na njaa. Wako watu hufanya na hawapati. Wa kam min qa'imin laisa lahu min qiyamihi illa as-sahar wat-ta'ab, wangapi wasimamao usiku kwa tahajjud hawana walichokipata ila kukesha tu na kusimama sana wakachoka. Wangapi? Wako watu hufanya kama tulikuwa hatujui na tujue. Wako watu hufanya lakini mwisho wa kwisha hawakupata chochote. Ili wewe ufanye upate, baada ya kufanya jiambie sijafanya, rudi ufanye tena. Ukimaliza jiambie ile haikukubaliwa, fanya nyingine. Ukimaliza jiambie bado ndogo, fanya kubwa. Hapo utakuwa wayakimbilia mambo ya kheri kila siku wewe, kwa sababu ulilolifanya jana ulipoamka leo haulikumbuki, waona hujafanya lolote, utafanya mengi. Lakini ukiweka mawazo na fikra, leo Ramadhani 22 nimefanya kuanzia Ramadhani ya kwanza, hebu ngoja sasa. Wewe ndo hapo karibu wajiona umefanya, wewe bado hujafanya kitu chochote. Jambo hili la kujiambia nafsi yako, ittihamu nafsi bitaksir, kuitia mashaka nafsi kwamba hujafanya kitu, jambo hilo wanazuoni wanasema huwa linasababisha faida mbili kuu. Faida ya kwanza, al-inkisaru wal-iftiqar. Kwanza utarudi mbele ya Mungu ukajivunjevunje na utamuonesha Mungu kwamba wewe bado wahitaji, kwa sababu umejiambia sijafanya kitu, sio? Utarudi mbele ya Mungu ujivundevunde mbele ya Allah, na bado utakuwa umuonesha Mungu, ya Rabbi, mimi bado ni mhitaji. Hii ni faida ya kwanza kubwa utaipata unapojiwekea fikra hii. Faida ya pili wanasema at-taubatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, utatubu kwa Mungu, kwa sababu ukifanya wajiona bado hujafanya, utaleta tauba kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu wewe wajiona bado uko nyuma. Ndugu zangu Waislamu, Ramadhan kuipata si jambo dogo, ni jambo kubwa kabisa.
Jambo ambalo likikutokea, shekhe, shukuru, shukuru, shukuru mara mia, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekupa nafasi ambayo kwamba hakuna nafasi kama hiyo. Wenyewe wasema mfano wake kwa wale wachezaji mpira, mfano wake ni wewe uweke mpira pale, wawe piga penalty hii, alafu ule goalkeeper ambaye wewe na nyavu ile pale, wakosa vipi kufunga bao? Hata kupiga kwa mkono wakosa vipi kufunga? Litakalotushangaza ni wewe badala ya kufunga utoe kona. Wewe utafunga lini bao? Mpaka goalkeeper hayuko, utawahi kufunga lini katika mpira? Litakalotushangaza zaidi ni hata kona hukutoa, umetoa out ya kurusha, umetoa huku. Wewe khalas. Yaani hata ngao umeelekeza huku huku ikaenda hivi au hivi, umepiga huku ama huku. Subhana al-Malik al-Quddus. Ni jambo litamshtua kila mtu aliyokuwa hapo akiangalia. Ndio namna ambayo kwamba yashangaza mtu aingiliwe na mwezi wa Ramadhani alafu kumpite hivi hivi uende. Ni neema kubwa kuipata Ramadhani. Imekuja katika hadithi, nikiimalizia hadithi hii ya mwisho, ingawaje wakati ushatuacha. Kuna watu wawili waliwahi kuja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasilimu. Hawa watu wawili wamesilimu kwa pamoja, lakini walitofautiana katika ibada. Mmoja wao ikawa ameshika ibada kumliko ule mwingine, na walisilimu pamoja. Bahati nzuri zaidi, yule alioshika ibada akaenda vitani akafa shahidi. Yaani amemshinda huyu mwenzake kwa kila kitu. Kwanza yeye alishika ibada zaidi kumliko, pili amekufa shahidi, kuna daraja kubwa kuliko hiyo? Hakuna. Huyo mwingine bado yuko hai, mwenzake ashapambana katika ibada, ashakufa shahidi, yeye bado yuko, na alibahatikiwa kuishi mwaka mzima baada ya yule mwenzake kufa. Yeye alipata bahati kuishi mwaka mzima, ndo naye akafa. Alikufa mwaka baada ya yule. Alipokufa na yeye, mmoja katika masahaba wa Mtume akiitwa Talha akawaota kwenye usingizi hawa watu wawili, akawaota, akajiota ule sahaba yuko mbele ya mlango wa pepo, na hadithi ni sahihi. Akajiota yuko mbele ya mlango wa pepo, mlango ule pale wa kuingia peponi, na akiangalia kando akaona wale watu wawili yuko nao. Kisha kuna mtu akatoka kule ndani ya pepo akamuita mmoja katika hawa watu wawili, akamwambia njoo tuingie soko. Aliyeitwa ni yule aliyekufa mwaka baadaye, yule aliyekufa shahidi, aliyekuwa akipambana kwenye ibada, si aliyeitwa mwanzo. Aliitwa yule aliyokufa baadaye, ambaye kwa ibada hamfiki yule wa kwanza, na pia hakupata kufa shahidi kama yule. Akaambiwa njoo tuingie peponi. Yule akamshika mkono, wakaingia peponi. Kisha akatoka tena yule mtu akamwambia huyu sasa alikufa shahidi, huyu anayepambana katika ibada, akamwambia na wewe twende, akamwingiza na yule peponi. Kisha yule aliyotoka peponi akamwambia usahaba, irji, wewe rudi, fa innahu lam ya'ni laka ba'du, muda wako wa kuingia huku haujafika, rejea. Sahaba asema nikashtuka usingizini, ndoto ikawa imenishughulisha, imenipa mawazo ya waje mtu aliyopambana katika ibada na akafa shahidi, alafu mwingine hakupambana hakufa shahidi, aingie peponi mbele ya huyu, yawaje? Hapa ndo akaanza kufikiria, akawa kila anayekutana naye amweleza ndoto aliyoiota. Mimi ninamuota bwana huyu alikufa juzi, huyu ameingia peponi kuliko yule alikufa nyuma. Kila anayemuona masahaba, kila anayeambiwa na yeye astaajabu, imekuwaje? Habari zikienda mpaka kwa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume naye akasikia hiyo ndoto. Mtume alipoisikia aliwauliza wale masahaba wanaostaajabu, aliwauliza min ayi dhalika taajabun, hapo kinachowashangaza kipi? Hebu nielezeni mwashangazwa na nini? Wale wakamwambia kinachotushangaza sisi ni kwamba huyu huku alipambana katika ibada, Na akafa shahidi, lakini huyu huku ameingia peponi mbele yake na hakupambana katika ibada wala hakufa shahidi. Hapo ndipo panapotushangaza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza maswali. Swali la kwanza akawaambia, alaisa qad makatha hadha ba'dahu sana, huyo aliokufa wa pili si aliishi mwaka mzima baada ya kufa yule, yeye aliishi mwaka mmoja mzima. Wale wakamwambia Mtume, bala, aliishi mwaka kweli ndio yeye akafa. Mtume akauliza swali la pili akamwambia, alaisa adraka ramadhana fasamahu, na katika huu mwaka si aliipata Ramadhani akaifunga wakati mwenzake ashakufa? Masahaba akamwambia naam, Ramadhani aliipata amefunga. Akamwambia Mtume swali la tatu, wa salla kadha wa kadha sajdatan fi sana, na katika huu mwaka alioishi si aliswali ibada zote, swala zote aliziswali? Wakamwambia Mtume naam, alikuwa akiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yambia sema mashangazwa na nini? Kama yambia hivyo mashangazwa na nini? Inapokuwa mtu akufa shahidi, lakini wewe ulibahatika kukaa mwaka mzima baada ya kufa, katika huo mwaka ulikuwa ukiswali, katika huo mwaka ulipata Ramadhani ukafunga, unao uwezo wa kumshinda yule. Mtume hakushangazwa huyu wa pili kumshinda yule wa kwanza, bali aliwafungulia masahaba kwamba cha kushangaza hapo hakipo, kwa sababu huyu wa pili kuna mambo ameyapata yanayomruhusu kumpita yule kubwa zaidi. Akawaambia falama bainahuma, nyinyi mwashangaa, basi tofauti yao kama hamjui, tofauti ya yule aliyokufa mwanzo na huyu wa pili, abadu ma baina samai wal ardh, ni tofauti kubwa zaidi ya tofauti ya mbingu na ardhi. Nyinyi mwashangaa kuingia peponi wa kwanza na tofauti yao. Basi hizo pepo leo mngeona pia yule wa pili amekuwa pepo kubwa kumliko yule wa kwanza aliokufa. Tofauti yao ni zaidi ya tofauti ya mbingu na nini ardhi. Wa pili amempita wa kwanza mbali sana. Katika mambo aliyompita nayo mojawapo ni kuipata Ramadhani na kufanya nini? Na kupata Ramadhani si jambo dogo. Ukipata, zingatia mambo muhimu, uhakikishe Ramadhani imeenda vizuri, kama namna tulivyotanguliza katika hadithi. Kuipata Ramadhani iwe sana mwaka jana ni hasara. Kuipata Ramadhani iwe chini ya mwaka jana ni hasara. Kuipata Ramadhani atakaniwa iwe zaidi ya miaka yote uliyoipata, kwa sababu inakupa uwezo wa kuwapita hata waliokufa mashahidi. Wewe ukapata pepo ya juu kwao, ukaingia peponi kabla yao, kwa sababu ya kuipata nini hiyo Ramadhani. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa haya atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.